Milio ya bunduki ilitanda katika machafuko yaliyopelekea mfalme wa Rwenzururu magharibi mwa nchi ya Uganda, Charles Mumbere, kukamatwa na sasa anazuiliwa jijini Kampala. Kukamatwa kwake kunajiri baada ya walinzi wake kudaiwa kuvamia kituo cha polisi na kuwaua maafisa 14. Katika kisa cha kulipiza kisasi, walinzi 49 waliuawa huku zaidi ya 130 wakitiwa nguvuni katika operesheni inayoendelea. Sasa wananchi wanatorokea maeneo salama huku mji wa Kasese magharibi mwa Uganda karibu na mpaka wa Kongo ukisalia mahame.
Mostly with the NRM cadres. Even we are the targets. We understand after the police, then the NRM cadres will be attacked next.
The way they think that maybe we can maybe overpower them, when even we are not thinking of that.
We are talking with the leadership in Kasese, both the cultural leadership and also the political leadership, because we would rather have this without using force.
Mwanahabari wa Kiganda ambaye anafanya kazi na shirika la KTN hapa nchini, Joy Doreen Bira, alikamatwa na maafisa wa polisi katika eneo la Kasese alipokuwa akipiga picha ili kuwajulisha wananchi mitandaoni, na sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi nchini humo. Hadi kufikia sasa hajaachiliwa licha ya wakuu wa usalama nchini Uganda kuhakikisha kuwa ataondoka gerezani. Machafuko hayo yaliyoanza Ijumaa yanakisiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 60 nchini Uganda. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.